Fuzu nusu fainali, ulipiga penalty ambayo ilikuwa kama hii uliyopiga leo. Ile ulifanikiwa, hii umefeli. Nini kilikuwa kitu tofauti, makipa au ni nini?
No. Kwenye mpira hivi vitu vinatokea. Mimi ni mchezaji kama wachezaji wengine na ni penati kama penati zingine. Unaweza leo ukapiga ukapata, sio ukakosa. Na mimi sio mtu wa kwanza kwenye dunia. Wamekosa kina Ronaldo, Ronaldinho. Hivi ni vitu ambavyo vinatokezea. Unaelewa? Na bahati nzuri walimu mpaka wananipa penati, wananiamini, wanaamini naweza kupata. Kukosa ni matokeo ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kama mimi nimekosa penati, lakini timu yangu imefika finali na hili ndio lilikuwa lengo. Kwa hiyo kukosa ni mambo ya kawaida tu, wala sio kitu cha kusema ndio kiwe dili yani sana ujue.
Kukosa ni kitu cha kawaida. Labda tu kiufundi, huoni kwamba labda Kabwili alikusoma?
Inawezekana. Inawezekana pia hicho kitu. Inawezekana labda alikaa akaona jinsi gani napiga penati. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
Umudi, sasa mnaenda kupambana na either Simba Sports Club au Azam. Mchezo huu moja kwa moja utakuwa ni mgumu, inawezekana zaidi ya huu. Unazungumziaje finali?
Kwetu finali ilikuwa hii. Unaelewa? Kwa sababu hapa ndo tulitakiwa kupambana. Tunaamini Yanga ni klabu ngumu zaidi jinsi wanavyocheza na mambo mengine, na hata mwalimu alituambia fainali yetu ndo ilikuwa leo. Fainali tumeshacheza, ina maana kwa namna moja au nyingine kile ambacho mwalimu alitarajia sisi tukifanya tumeweza kukifanya, kwa sababu tunaamini Yanga ni klabu nzuri, unaelewa? Kwa hiyo tena pale ambaye yoyote atakayepita basi sisi tuko tayari kukabiliana naye.
Kwamba inawezekana mechi ya fainali ikawa ni nyepesi kuliko hii ya leo.
Nimekwambia fainali tumeshacheza, kwa maana ya kwamba tunaamini mfumo wa Azamu jinsi wanavyocheza na Simba tunajua wanachezaje. Yanga wako tofauti kidogo, nafikiri wewe mwenyewe umeweza kuona. Kwa hiyo mechi yetu ngumu zaidi ilikuwa mechi hii, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha, tumeweza kushinda, basi tunaamini fainali pia tunaweza kufanya vizuri.
Unawaambiaje mashabiki wa Mtibwa sasa?
Mashabiki wa Mtibwa waendelee kutusupport na always ndio wako hivyo. Mashabiki wa Mtibwa sio mashabiki tofauti, yani wako tofauti na mashabiki wengine. Kila siku ni watu ambao wanaamini timu yao, wanaamini wachezaji wao. Kwa naamini kila ambacho wanakifanya kila siku wataendelea kukifanya.
Na kuhusu ubingwa, mashabiki unataka wafahamu kitu gani?
Kwenye Kombe la Mapinduzi? Hilo ndio lengo walichokututuma sisi kuja kukifanya.
Yes.
Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataka kukifanya kile ambacho wao pia wanatarajia sisi tuweze kufanya. Mwisho siku Mungu ndo anajua zaidi.
Asante Mudi.
Shukrani.